Kuteleza.
Kuelekea kilele cha Siku ya Mwanamke Duniani, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chato umefanya matendo ya huruma katika hospitali ya wilaya ya Chato na magereza kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwemo sukari, mafuta ya kupikia, taulo za kike pamoja na sabuni kama sehemu ya kutambua mchango wa mwanamke katika maendeleo ya taifa. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo amesema halmashauri hiyo itaendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia mikopo ya asilimia 10 isiyo na riba inayotolewa kutoka katika mapato ya ndani, na kwamba anawaomba waendelee kuunda vikundi ili waweze kunufaika na fedha ya serikali.
Sote tunafahamu kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 imekamilika Juni 2025. Hivyo basi, kwa kuzingatia misingi, malengo, shabaha na dira hii, kuitekeleza kauli mbiu kwa ujumla wetu, tuna haja ya kutimiza wajibu ulio mbele yetu. Kuendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa haki na usawa kwa wanawake na wasichana katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Kuendelea kutoa huduma stahiki kwa jamii katika maeneo yote ya mjini na vijijini ili nchi yetu iweze kuwa na maendeleo endelevu. Kuongeza kasi na jitihada za pamoja katika kumsaidia mwanamke na msichana kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa ajili ya kufikia maendeleo endelevu. Wanawake na wasichana kujitambua kuwa wao wana mchango mkubwa kubadilisha mtazamo hasi wa jamii unaoendeleza mila kandamizi. Lakini sambamba na hilo, wanawake waendelee kudumisha mshikamano miongoni mwao, watambue kuwa wao ni jeshi kubwa linaloweza kuleta maendeleo chanya kwa jamii.
Baadhi ya wanawake waliopokea msaada huo wameupongeza uongozi wa halmashauri hiyo kwa kufanya matendo ya huruma katika hospitali ya wilaya ya Chato na magereza na kuendelea kuiomba jamii kutoa misaada ya kibinadamu kwa watu wenye uhitaji.
Jina naitwa Mariam Charles, nimetokea Nyamirembe. Nashukuruni sana kwa msaada wenu. Mungu ametusaidia, tumejifungua salama, ingawa changamoto ni nyingi tulizozipata. Tunaombeni Mungu atubariki, atusaidie pia hata watoto wetu pia Mungu awape afya bora.
Sabuni, mafuta ya kutumia wahalifu, kuoga, kujipaka na ukosefu muda mwingine sukari kwa ajili ya kuweka kwenye uji. Kwa kweli tumefurahi sana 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 kuwaona wametukumbuka kwa siku ya leo. Nimesimama hapa kuwakilisha askari wa kike gereza Chato. Mungu awabariki kwa upendo mlioonyesha siku ya leo. Wito wangu kwa wananchi, tunapopata fursa kama hii, tunaomba mtukumbuke siku zote.
Kwa majina naitwa Eunice Hosea. Napenda kuwashukuru sana kwa hii huduma mliotupatia siku ya leo. Ina maana tunachokiomba muendelee kuwa na moyo wa matendo ya huruma kama hivi siku ya leo. Tunajisikia faraja sana wakina mama wenzetu wanapokuwa wanatukumbuka kwenye matatizo kama haya. Ninachopenda kusema, Mungu awabariki sana na muendelee na moyo kama huu.
Kilele cha Siku ya Mwanamke Duniani hufanyika Machi 8 kila mwaka, na kwa mwaka huu kitafanyika mkoani Geita, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima.